Hello my beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza jinsi ya kutumia karafuu kwa mwanamke pamoja na mwanamme. Tafadhali, kama wewe mwanamke na kama wewe mwanamme unahitaji huyu uliokuwa naye akupende sana kupindukia, unahitaji huyu uliokuwa naye akugande kama ruba, unahitaji kuwa mtamu, unahitaji kuwa na hamu kama zote, unahitaji kwenda muda mrefu ukiwa kitandani na mtu wako, tafadhali tumia karafuu hii. Je, unajua unaitumiaje karafuu yangu? Hebu endelea kuangalia video yangu. Kama utakuwa hauja subscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutumia karafuu kwa mwanamke pamoja na mwanamme. Kwanza kabisa, upande wa mwanamke, karafuu hii inasaidia sana kuondoa harufu mbaya katika kei ya mwanamke, yani hapo chini kwa mwanamke. Pia karafuu hii inasaidia sana kwa mwanamke kurudisha maumbile yake kuwa madogo kama ya mtoto mdogo. Karafuu hii kwa mwanamke inamsaidia kupata joto, inamsaidia kupata utamu, inamsaidia kupata mnato na inamsaidia kuwa na harufu nzuri kabisa katika hiyo sehemu yako. Kama uko na fungus, pia karafuu inasaidia sana kutibu fungus kwa wale wanawake wanaosumbuka sana na matatizo ya fungus. Pia kwa wanaume inamsaidia sana mwanamume yeyote yule ambaye hawezi kwenda raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu au raundi ya nne. Pia kwa mwanamume yeyote yule ambaye hawezi kwenda mpaka dakika 40, tafadhali tumia karafuu kwa ajili ya afya yako. Itakusaidia wewe mwanamume kwenda mpaka dakika 40. Pia wewe mwanamume ambaye kati kati ya tendo huwa unachoka, karafuu ni suluhisho lako. Sasa rudisha heshima katika ndoa yako, rudisha heshima katika familia yako, na huyo uliokuwa naye akugande kama ruba. Pia unahitajika kuwa na mdarasini. Mimi nitatumia mdarasini wa unga na mdarasini wa miti. Kwa sababu natumia karafuu ya miti, hivyo basi nitapendekeza zaidi nitumie mdarasini wa miti. Kwa hivi vitu viwili ndo jinsi ambavyo tutakavyovitumia leo katika mambo yetu. Baada ya hapo tafuta glasi ya kwanza ya maji. Na baada ya hapo tafuta glasi ya pili ya maji. Na baada ya kupata glasi hizo mbili za maji, je, unajua kitu gani ambacho kinachofuatia? Hebu endelea kuangalia video yangu ili kusudi uweze kujua je, ni kitu gani ambacho kinachofuatia baada ya kumaliza kupata hizo glasi mbili. Jinsi ya kutengeneza. Toa glasi yako ya kwanza kabisa katika hiyo sehemu yako. Na baada ya hapo chukua sufuria yako. Na baada ya kumaliza kuchukua sufuria yako, tafadhali chukua hiyo karafuu yako. Hakikisha unahesabu idadi za karafuu zako, kwa sababu karafuu saa nyingine huwa ina bad side. Hivyo basi utaanza kuhesabu kuanzia pisi 4 mpaka pisi 5. Ukizidisha sana basi utaweza kuweka pisi 7 tu peke yake. Na baada ya kumaliza kuweka karafuu yako hiyo katika sufuria yako, chukua maji yako na weka katika hiyo sufuria yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi naweka maji yangu katika sufuria yangu. Na baada ya kumaliza hapo sasa,
Hakikisha kuwa na mdarasini ambao uko karibu na wewe. Kwa vile umetumia karafuu ya miti, hivyo basi unachotakiwa kufanya ni kutumia mdarasini wa miti. Kama utakuwa umetumia karafuu ya unga, hivyo basi utatumia pia mdarasini wa unga. Hivyo basi mimi nitakadiria mdarasini wangu ninaotaka na nitaweka katika sufuria yangu. Baada ya kumaliza hapo sasa kuchanganya vizuri kabisa, chukua sufuria yako hiyo, kaweke katika jiko yako na acha mpaka pale itakapochemka. Pindi ukiwa unasubiri sufuria yako hiyo inachemka, chukua glasi yako ile ya pili ambazo ulikuwa nazo mbili. Kwa hiyo itakuwa imebaki moja ambayo hujaitengeneza vizuri kabisa. Chukua karafuu yako, na baada ya kuchukua karafuu yako, anza kuhesabu karafuu zako hizo. Hakikisha kuhesabu idadi ya karafuu unazozihitaji. Ila mimi napendekeza zaidi watu kuweka karafuu pisi 5 tu peke yake, zinatosha kuweka katika maji yako hayo. Na baada ya kumaliza kuweka katika maji yako hayo, tafuta kifaa chochote ambacho uko nacho, na baada ya hapo utaweza kufunika kwa juu, na hakikisha haufunui. Ndani ya siku 3 utaenda kuweka katika sehemu ambayo ina giza giza, ambayo haipigwi na mwanga, ili kusudi maji yako hayo yaweze kuobserve vizuri kabisa huo karafuu yako. Na baada ya kumaliza siku hizo 3 za kuweka na kuandaa dawa yako hiyo, Sasa nitakwambia kitu gani ambacho kinachofuatia. Hebu tusubiri ndani ya siku 3. Je, karafuu yetu itakuwaje? Je, dawa yetu itakuwaje? Hebu tusubiri, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinachofuatia baada ya kumaliza kuweka karafuu yako. Baada ya hapo, chukua hiyo sufuria yako ambayo umechemsha vizuri kabisa, ambayo ulichanganya vitu vyako viwili, yani karafuu pamoja na mdarasini. Na baada ya hapo, chukua huo mchanganyiko, weka katika glasi yako. Na baada ya kuweka katika glasi yako, utaona maji yako yamebadilika rangi na kuwa na rangi nyingine kabisa. Maji haya yana harufu nzuri sana wapenzi. Maji haya hayakeri. Baada ya hapo, chukua ile glasi yako ambayo uliiweka ndani ya siku 3, iweke mbele katika vifaa vyako. Yaani glasi moja ukiwa umeichemsha na glasi moja ambayo uliisubirisha ndani ya siku 3. Kwa hiyo tuko na glasi mbili, yaani vikombe viwili au mabakuli mawili. Baada ya hapo sasa dawa yetu itakuwa iko tayari. Ila kabla ya kuanza kutumia dawa hii, hakikisha wewe mwanamke au mwanamume yeyote yule hauna matatizo yoyote yale ya kiafya. Hivyo basi, kama utakuwa na matatizo yoyote ya kiafya, hakikisha unawasiliana na dokta wako kabla ya kutumia dawa hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Tumia yale maji ambayo umeweka siku 3 kwa ajili ya kuosha katika kei yako. Osha taratibu kabisa kwa kutumia maji hayo, na osha asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Sehemu yako itarudi kabisa. Sehemu yako itakuwa na joto, sehemu yako itakuwa na mnato. Na wale ambao wanawashwa au wana fungus, maji haya yatakusaidia kuondoa fangasi zote. Na wale ambao wako na harufu katika chichi zao, yani kei zao, maji haya yatakusaidia sana kuondoa harufu mbaya katika kei yako. Baada ya kumaliza kuosha vizuri kabisa, chukua yale maji ambayo ulichemsha, yani dawa ile ya pili ambayo ulichemsha. Tumia dawa hii ambayo uliochemsha kwa ajili ya kunywa. Hii itaweza kusaidia sana kuweza kutoa harufu mbaya katika mdomo. Itasaidia sana kuweza kutoa maumivu katika meno yako. Ila kabla ya kutumia, chukua asali mbichi kwa yeyote yule ambaye anahitaji kupata ladha katika maji haya, na pima au kadiria size ya asali ambayo unaitaka kuweka katika huo mchanganyiko wako. Ila mimi huwa nakadiria tu. Na baada ya hapo sasa, tumia maji hayo kwa ajili ya kuweza kupata joto, kwa ajili ya kuweza kupata mnato, kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo sehemu yako ya chini kuwa tamu kama ilivyokuwa asali. Kwa wale ambao hawawezi kwenda muda mrefu, tumia maji haya kuweza kwenda muda mrefu. Wewe ambaye unakosa hamu, unakosa hisia, unakosa hamsha hamsha, tumia maji haya kuweza kupata hamsha na hisia za hali ya juu. Pia wewe mwanamme ambaye hauwezi kwenda muda mrefu, hauwezi kurudia raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu au ya nne, tafadhali tumia maji haya, yanaweza yakakusaidia na ukarudisha heshima katika ndoa yako au familia yako. Na pia maji haya yanasaidia sana kwa mwanamume yeyote yule ambaye anawahi kumwaga mapema. Hivyo maji haya yataweza kuzuia hali hiyo na kuanza kumwaga kuanzia dakika 40 mpaka dakika 50. Sasa unasubiri nini? Kwa nini usijaribu kutumia? Huenda ikawa ni suluhisho la tatizo lako. Kwa nini usitumie njia hii ili kuweza kumfanya huyo uliokuwa naye akupende kama ruba, kwa sababu ya ile raha na hamsha hamsha na hamu na utamu atakaopata kutoka kwako. Tumia kunywa maji haya glasi 2 kwa siku au glasi 1 kwa siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, yakiwa yenye hali ya uvuguvugu. Utakunywa maji haya kwa wewe mwanamke au mwanamme. Kwa mwanamke peke yake ndio atakayetumia maji haya ya pili ambayo uliyalaza ndani ya siku 3 kwa ajili ya kuosha katika hiyo sehemu yako. Na baada ya hapo tatizo lako litakuwa limekwisha au limepungua kabisa, kama ukiwa umefata kama jinsi ambavyo mimi nilivyoelekeza hapa katika video yangu. Njia hii ni nzuri sana, ni mtu yoyote yule anaweza akatumia na mtu yoyote yule anaweza akajaribu. Kama uko kwenye mahusiano, una mke, una mume, tumia njia hii kwa ajili ya mahusiano yako. Mtoto wa kike, kwa nini mpaka leo unaachika? Kwa nini usijaribu kutumia njia mbalimbali ili ziweze kukusaidia katika mahusiano yako? Raha ya mapenzi bwana, uwe na utamu ndio
Utakapojua raha ya mapenzi, hata huyo uliokuwa naye hawezi kukukimbia. Tafadhali, kama utakuwa unapenda au hujajua jinsi ya kutumia, naomba comment hapo chini katika comment section, uliza swali lolote na mimi nikija nitakuja kukujibu jinsi ya kutumia vitu hivi viwili, ila tu hakikisha kuangalia video mpaka mwisho ili kusudi na mimi nijue namna gani nitakavyokuelekeza. Kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, mfano pressure au hali yoyote ile ambayo uko nayo, tafadhali wasiliana na dokta wako kabla ya kutumia njia hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia, kwa sababu mimi sio daktari. Kama utakuwa umependa video yangu, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Kila ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Share video hii kwa marafiki zako, wapenzi wako na watu mbalimbali ili waweze kujifunza jinsi ya kutumia karafuu ukiwa nyumbani kwako. Raha ya mapenzi na vitu asili. Tutaonana video inakuja, na asanteni sana kwa kuangalia. Bye bye.